Na Wizara ya Kilimo imeanza kutekeleza mikakati ya kufufua sekta ya kilimo cha Pareto kwa kufanya vikao na wakulima wa zao hilo eneo la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yuko huko na anaungana nasi moja kwa moja kutupa taswira ya kinachozungumziwa katika eneo hilo. Margaret, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, wanasemaje kuhusiana na kilimo cha Pareto haswa?
Naam, asante sana Nick. Na washikadau katika sekta ya kilimo wamekutana na wakulima wa Pareto katika eneo la Kieni ili kupiga jeki na kufufua ukulima wa Pareto. Hapo awali ukulima wa Pareto ulikuwa ukifanya vizuri sana katika eneo hili la Kieni, lakini kwa sasa kilimo hicho kinaonekana kufifia, na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na mkulima ili atueleze wamepokea mafunzo ya aina gani. Hebu tueleze, hapo awali ulikuwa ukifanya ukulima wa Pareto almaarufu Pyrethrum.
Nilikuwa ni kilimo ya Pareto, lakini ikaleta changamoto juu wakati unapeleka mazao yako kwa kampuni, pesa zikatokea hapo katikati. Sasa tukaachana na hiyo mambo ya Pareto, tukakujia waru na mbembe na vitu hizi zingine.
Na kwa sasa naona kwani serikali imejitolea kufufua kilimo hiki. Uko tayari kulima Pareto?
Mimi niko tayari, hata nimeshawahi panda, hata nimevuna kama gramu kadhaa. Juu mimi nilikuwa wa kwanza kupanda kwa shamba.
Na pengine ungetuambia, ungetaka serikali pengine iweke mikakati gani ili kuwasaidia nyinyi kama wakulima? Tuangalie pale.
Sawa, ile mikakati serikali itatuwekea ni kutuondolea nini hii mabrokers wale wanakujaga hapo katikati ya mkulima na kampuni ili tuendelee vyema. Juu wana brokers wanamaliza wakulima kabisa. Watuondee wa broker, tuwe direct kutoka kwa shamba tuende kwa kampuni.
Na asante sana. Na Nick, ningependa kuzungumza naye chairman wa Pyrethrum Processing Company of Kenya. Hebu tueleze serikali imeweka mikakati gani ili kufufua na kupiga jeki ukulima huu wa Pareto?
I'm George Mwangi Wachira, the chairman of Pyrethrum Processing Company of Kenya, and we the agricultural officials to see how we can revive pyrethrum crop in this area of Worazo in Kieni, where in the old days used to be one of the biggest producers of pyrethrum in Kenya. We have, as you know, Pyrethrum Processing Company of Kenya is 100% owned by the government of Kenya. We report to the Ministry of Agriculture, and we have been instructed, or kind of, we have agreed with the ministry that pyrethrum, which has been targeted by the government as one of the quick wins to increase the number of jobs, to promote the farmers, and to be able to support the agro-processing objective that the new government has on top of or among the other priorities. The government has been supporting PPCK since they decided to revive the sector. And this decision, I think, was made only about two years ago when they appointed a new board. When I became the chairman, there had been no board for nearly 10 years. The recent discussion we have had with the government is that they will support whatever quick early measures we have to ensure that the crop is visible in all the counties, areas that used to grow pyrethrum in the old days. It's an easy crop. It is just like potatoes. It is a 3 months, 3-4 months from seedlings to maturity. And we are expecting that this area, Worazo, will very soon be change its color from what we are seeing now. We are just seeing maize. Next time we come here, we expect to see the place all white and yellow with the pyrethrum flowers.
Okay, asante sana chairman, kwa sababu ya muda tutaweza kuzungumza hapo baadaye. Na ni kama vile tunavyojua ukulima huu wa Pareto unaweza kufanyika katika kaunti 19 nchini Kenya, na hapo baadaye nitaweza kujuza mengi zaidi kuhusu ukulima huu. Kwako Nick.